Dakika 2 tafadhali, salimia kwa niaba ya bunge wote.
CCM oye! CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Morogoro oye! Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi na wajumbe wa sekretariat mliofuatana nao, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Morogoro, mkuu wa mkoa wa Morogoro, viongozi wote wa chama, waheshimiwa manaibu waziri na waheshimiwa wabunge wenzangu na wote tuliohudhuria sherehe ya leo. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu kwa kuturuzuku uhai na kutujalia afya ya kuwa hapa mchana huu. Lakini nichukue fursa hii, Katibu Mkuu, kukupongeza sana kwa kuteuliwa tena na mwenyekiti wa chama ndugu Samia Suluhu Hassan kuwa katibu wetu mkuu wa chama. Imani kubwa aliyokupa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ni kwetu ni jambo muhimu, kwani umeitumikia ofisi hii vizuri na sisi tunazidi kukuombea uendelee kuitumikia vizuri. Nichukue fursa hii kuwapa pongezi wajumbe wote wa secretariat ambao mmeteuliwa kuendelea na nafasi hiyo. Kwa niaba ya wabunge wote wa mkoa wa Morogoro, nichukue nafasi hii kukupongeza na kukushukuru kwa ziara ya siku 9 katika mkoa wetu. Ziara yako imekuwa ni ziara yenye tija kubwa kwetu. Imetoa majibu au majawabu kwa changamoto na kero nyingi za wananchi wa mkoa wa Morogoro katika wilaya zote 7 na halmashauri zote 9 za mkoa wa Morogoro. Na kutokana na maagizo yako jana, waziri wa kilimo alikuwa Ludewa, alikuwa Mvomero na Kilosa kutekeleza maagizo uliyoyatoa siku ulipopita Kilosa siku ya Jumatatu. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana na kukupongeza sana. Na hilo linaendana kabisa na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 ukurasa wa 303 ibara ya 255 ambayo ndio ya mwisho, kwamba ni ukweli usio na shaka kuwa ili CCM iendelee kukubalika na kuaminiwa na wananchi na kupewa ridhaa ya kuongoza nchi yetu, upo umuhimu mkubwa kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuwa karibu na wananchi kwa kuwatembelea, kusikiliza kero zao na kushirikiana nao katika kuzipatia majawabu. Ni muhimu pia kwa CCM wakati wote kuwa kimbilio la wananchi wote na hasa wanyonge. Kwa hiyo Katibu Mkuu, umeitekeleza kwa vitendo ilani ya CCM ibara ya 255 ambayo inafunga kurasa 303 za ibara yetu. Tunakushukuru sana na kukuahidi kwa ushirikiano. Nichukue fursa hii pia kumshukuru sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuleta fedha nyingi Morogoro: afya, elimu, maji, miundombinu na mawasiliano. Kama ulivyoona, mkoa wa Morogoro ni mkoa wa kimkakati na unatekeleza miradi mikubwa ikiwemo bwawa la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, reli ya kisasa ya SGR, upanuzi wa kiwanda cha sukari cha Illovo bilioni 551, utalii kusini, mradi wa Elgro ambao ni shilingi bilioni 250. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa barabara ya Kidatu Ifakara na daraja ambalo wewe mwenyewe umefika na kulitolea maelekezo likamilike. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa barabara ya Bigwa Kisaki, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa barabara ya Ludewa Kilosa na madaraja matatu yanayojengwa. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwamba katika mkoa wa Morogoro ndipo TARURA imejenga daraja kubwa kuliko yote la shilingi bilioni 8 milioni 400 Berega Kilosa. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa fedha nyingi ambazo amezitoa kwa miradi ya umwagiliaji, kilimo cha umwagiliaji katika mkoa wa Morogoro. Mheshimiwa ndugu Katibu Mkuu, mkoa wa Morogoro kwa kifupi ndio mkoa wa kimkakati namba 1 katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kilimo, nishati, maji, viwanda, usafiri na mawasiliano. Ningekuwa na muda ningeyaeleza. Maombi. Mheshimiwa ndugu Katibu Mkuu, katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika miaka mitatu tunaomba yafuatayo. Moja, katika ilani ya Chama cha Mapinduzi Ukurasa wa 94 ibara ya 59 inazungumza kukarabati na kufufua reli ya kutoka Kilosa kwenda Kidatu. Tunaomba reli hiyo ifufuliwe ili sasa Kilosa ndio mji pekee unaounganisha reli tatu: reli ya sasa, reli ya kisasa na reli ya Mlimba kule ya Tazara. Maana yake Mlimba, Kidatu na Kilosa zitakuwa logistic centers. Na sisi tungeomba ikiwezekana reli ya Kilosa Kidatu isiwe meter gauge, iwe cape gauge, ili treni zikitoka Mlimba zije mpaka Kilosa. Na kwa sababu itakuwa cape gauge ni rahisi pia kuingia kwenye SGR. Pili, tunaomba barabara za kuunganisha mkoa wa Morogoro na mikoa mingine, mkoa wa Njombe, mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Lindi na mkoa wa Tanga, Mlimba, Malinyi, Ulanga, Mvomero, kwa maana ya barabara ya Turiani Mziha. Pia tunaomba barabara ambazo ziko ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi na moja umepita wakati wa ziara yako, barabara ya Kilosa Mikumi na barabara ya Chanzuru Melela. Pia tunaomba hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro. Mkoa huu ni mkubwa, hauna hospitali inayolingana na mkoa wa Morogoro. Naamini yako mambo yanayokwenda, lakini tutashukuru ndani ya miaka hii mitatu mkoa wa Morogoro tuwe na hospitali ya rufaa katika mkoa wa Morogoro. Tano, tunaomba mji wa Morogoro kuwa jiji. Tunaomba Morogoro iwe jiji. Mji wa Morogoro uwe jiji. La sita, na sita, wewe umetembea mkoa wa Morogoro wote. Tunaomba bajeti ya TARURA kwa mkoa wa Morogoro iongezwe maradufu. Na mwisho kabisa, nichukue nafasi hii kukuahidi mkoa wa Morogoro uchaguzi uliopita ndio tuliongoza kwa kura nyingi za urais. Ndio tuliongoza. Na CCM Morogoro ni imara, wewe mwenyewe umeiona. Na tunaahidi 2025 tutaongoza tena katika kura za kumchagua Samia Suluhu Hassan. Na nichukue fursa hii kumshukuru sana mkuu wa mkoa wa Morogoro. Wiki hii tulikuwa tumemwalika aje Dodoma ili wabunge wote wa mkoa wa Morogoro tukae naye pamoja na kuwa na mkakati wa pamoja wa mkoa wa Morogoro. Lakini kwa sababu ya ziara hii tukaliahirisha hilo ili tushiriki ziara. Tunakushukuru sana mkuu wa mkoa kwa kasi ya maendeleo ambayo unaileta katika mkoa wa Morogoro. Mimi si mtu wa lugha hizi, sijui inaitwa nini, mlingoti, mlingoti chuma bendera, nimezoea mno madarasani, mlingoti chuma, bendera chuma, sirembirembi, sirembirembi, haya. Lakini ndugu katibu mkuu, na ujumbe wako Comrade Gavu, Comrade Sofia Mjema, tunawakaribisha tena Morogoro. Karibuni sana Morogoro. Ziara yenu imetusaidia sisi wote viongozi wa Morogoro kujua vyema mkoa wetu. Lakini naamini na nyinyi mmeuona mkoa huu. Na mkoa wa Morogoro unaposema ni mkoa namba 1, si maneno yangu. Hivyo ndivyo walivyoona Wajerumani waliotawala, na hivyo ndivyo alivyoona baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na ndio maana alipoamua kugombea ubunge, Julius Kambarage Nyerere aliamua kugombea ubunge Morogoro na akawa mbunge wa Morogoro kwa sababu ya kujua umuhimu wa mkoa huu kwa mambo yote niliyoyataja. Nakushukuru sana ndugu katibu mkuu, karibuni tena Morogoro, mkoa namba 1 imara katika CCM. Nashukuru sana.
Kwanza na wasalimu nasema kazi iendelee.
Hamisa, karibu kwa salamu fupi.